Wanaume 17 raia wa China wamekamatwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa tuhuma za kuendesha shughuli za uchimbaji madini katika mgodi haramu wa dhahabu. Hayo yameelezwa na mamlaka za nchi hiyo wakati serikali ikiendelea kukabiliana na vitendo vya uchimbaji wa madini bila vibali. Kwa sasa Wachina hao wanashikiliwa katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini mwa Bukavu. Waziri wa fedha wa jimbo hilo na kaimu waziri wa madini Bernard Muhindo amesema watu hao walikamatwa baada ya ujumbe wa serikali kufanya ukaguzi wa kushtukiza walipotembelea eneo la mgodi katika kijiji cha Kahembo siku ya Alhamis. Waziri Muhindo ameongeza kuwa takribani raia 60 wa China na wengine kadhaa wakiwa ni raia wa Kongo na Burundi walikuwa mgodini hapo, lakini maafisa waliamua kuwaweka kizuizini watu 17 walioonekana kuwa wasimamizi. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.